Waota kidole hata pasipootwa kidole, unalaumu hata pasipofaa kulaumiwa.
You point where you're not supposed to do so. You blame where you ought not to blame.
Hata kama kuna mahali, hata kama kuna unyonge, haifai uote kidole.
Even though there is feebleness, you shouldn't point at that place.
Panaitwa ni Masia wa Bwana.
It's called the anointed of the Lord.
Kweli ni panyonge kweli, lakini hapaoti kidole, hapasengenywi, hapanenwi maovu, unapiga magoti unaomba.
Truly, it's full of feebleness, but it's never pointed. You don't backbite. You don't speak evilness. You pray.
Lakini waweza kuwa mwongofu, waweza kunena mahali popote pale, hata hapaneni.
But you're a believer who speaks
Maana ulinena babako.
because you spoke against your father.
Mhubiri ni nani?
Who is a preacher to you?
Amen.
Amen.
Kuna mahali unaweza kupapinga, pameonya ukasema mazee usinifanye. Lakini kuna mahali ambapo hapapingwi, pakionya hapaotu kidole, maana onyo hilo halitu kutoka kwa mwanadamu, ni Mungu pale.
There's a place you can oppose, but there's another place that you shouldn't oppose. Once you warn, you shouldn't point, because that warning comes from God.
Lakini we unasahihisha kila mahali,
But you correct every place.
na nguvu hiyo uko nayo, na utengeneze neno hili hili.
And you have that strength, and you don't amend this word.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni laana tangu kwa babako ulikuwa ukahukumu.
Because it's a curse from your parents.
Sasa utakuja nena mahali au upinge jambo ni la rohoni, uone unafungwa, utafute kwa huko kesho uone hakuji.
So you'll come and speak at a point, or you oppose an issue. It's spiritual and you'll be bound. You look for salvation that it will never come upon you.
Ndio mimi nilikuwa humu mimi.
So I was right here.
Napinga hata mahali hapapingwi.
I oppose where I shouldn't oppose.
Nasahihisha hata mahali hapasahihishi.
I correct where I'm not supposed to correct.
Missionary anaonya, ametoka kwake kule, amekuja sukuta yake.
When missionary is warning, he's come all the way with his scooter,
Wandugu wahubiri wanatoka nyumba ya wahubiri, ile gorofa ilikuwa haijajengwa.
and preachers come from their chambers.
Ni jumba kubwa la mapaa manne.
It's a very big building.
Lina virumu humo ndani.
It has several rooms in it.
Hata mimi nami nikawa nimepewa rumu humo ndani na rafiki yangu anaitwa Peter Ndoro.
I also had a room in that house with a friend of mine called Peter Ndoro.
Mhubiri leo yuko pamoja nasi.
He's now a preacher with us.
Haya wahubiri wanatoka nje, Bwana asifiwe mzee, Bwana asifiwe.
So preachers come and say, praise God, elder.
Mimi nami natoka kama wengine, Bwana asifiwe mzee.
I'll also leave to also go and greet.
Na yeye akisikia kuonya mtu, maana amejua shida yake, ameshauriwa, sasa ameomba Mungu, amepata jawabu.
And he feels like warning one because he knows their problem. He has been counseled. So he has prayed to God and got an answer.
Yule Rimba anasumbuka
So Rimba is suffering because of this and that.
kwa hili na hili na hili, na asikie kumuonya.
And he feels like warning.
Na Mungu amwambie hili si yeye peke yake, kuna wengine.
And God sees that it's not only him but others.
Sasa mko wengi, yeye atakuonya hivyo.
So you're so many, he'll warn you all the same.
Wahubiri wametoka, Bwana asifiwe mzee.
And preachers have come saying, praise God.
Anasiwe sana wapendwa.
Oh, praise God, brethren.
Mkoje salama?
So how are you? We are okay.
Haya wewe Yohana, masumbufu yako yale ni kwa sababu wewe uko hivi na hivi na hivi.
Okay, John, your sufferings, it's because you're this way and that way.
Shida yako ile ya nyumbani ile, vita vyako vya nyumbani vile, na makelele yaliyoko nyumbani mwako.
The problem that you have back home, the fights that you have at home, and all the malice you have at home,
Maana wewe waishi kama mwanamke.
because you're living like a woman.
Unapoulizwa na mke, waondoka hapa hakuna unga, wasema nipate wapi mimi?
When you're asked by your wife, you are living and you say, where am I going to get the flour from?
Mke ndiye aseme nipate wapi, lakini wewe mume wasema nipate wapi?
It's a woman who says that. But you as a husband, you shouldn't say, where should I get it from?
Sasa wewe ungevaa suruali wewe, na watu wanasikiza hivi hivi.
So you've just put on a trouser, and people are very attentive listening.
Mimi basi nasema jamani jamani, si angemvuta kando, angemvuta kando.
So I say, now what's this? He could have just pulled them aside.
Una anaibisha mzee wa watu mhubiri.
He's just embarrassing the elders.
Yeye ndiye aliyetufundisha dhambi ni wawili mkipatana.
He's the one who taught us that sin is two who come into.
Na leo yeye mwalimu huyo huyo ameona aonye huyu, maana ameongozwa na Roho wa Mungu.
And the same teacher is now warning in this way.
Maana Roho ameona hili neno na unyonge huu si wa Rimba peke yake,
Because the Spirit has seen this word, and this feebleness is only not for Rimba,
hata yule naye yuko hivi pengine na yule.
even the other brother and the other brother.
Roho ameona afundishe hadharani.
The Spirit has seen that he should preach it openly,
Utaona wandugu wanasema ni kweli.
and brothers will say, yes, it's right.
Kila mmoja anagusa saa hiyo, na ni kweli.
And everyone says, yeah, it's right.
Na ni Jerry.
It's true.
Jerry.
It's true.
Ulikuwa hapa Waduruma wa Giriama, ni kweli.
We have a lot of Durumas and Giriamas there.
Maana kila mmoja na kombo yake, anajua anayefundishwa ni Mzee Ndegwa, lakini hata mimi nami kweli, mimi nami na majibu hayo.
So everyone has his flaws. They know that Ndegwa is being taught, but I also am also the same.
Kila mmoja anaondoka pale anaenda kutengeza lake.
Everyone lives there. They go and amend their ways.
Mzee Munyambwe yale amezungumza missionary, hata si yule peke yake Yohana, hata mimi nami na majibu hayo na pepo huyo.
Oh, Elder Mnyambo, whatever missionary spoke are not for him. I also have that soul.
Tukawa watu wanaokoka, mimi siokoki, maana nina laana.
And people are being saved and I was not, because I'm cursed.
Na ngoja kukohoa damu ndio niende na mashauri.
I'm waiting to cough blood, that's when I go for counseling.
Lakini Bwana akanijalia
But the Lord enabled me
mashauri ya kila wakati.
counseling every time.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sijui ninyi mlikuwa wapi? Mlikuwa hamuoni missionary akija.
Were you not seeing missionary doing it? Where were you by that time?
Wale waliokuweko wale mlikuwa mkamsikia.
For those who are there.
Amen.
Amen.
Mzee Ndegwa yuko hapa.
We have Elder Ndegwa here.
Mzee Baya yuko hapa.
We have Elder Baya here.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi nilikuwa nikamsikiza.
I used to really listen.
Nitatoroka anapoonya kama namna hiyo, natoroka pole pole.
When he warns, I go out very slowly.
Naenda workshop nachonga mbao.
I go to the workshop and do some work.
Nakimbia maonyo.
I'm running away from the warning.
Laana ikawa inanisukuma hivi.
It's the curse that was pushing me to do this.
Na nikawa naona siendi mbali na kohoa.
And I wasn't going very far.
Naombewa siponi, mara uzima, mara kifua kimerudi, mara uzima.
I cough. I'm being prayed for. I don't get well. Sometimes I'm whole. I have TB at times.
Hata wazee wakawa wanashangaa na kijana huyu, bidii yote ya kazi, mbona asiwe na uzima kamili?
And the elders were surprised. What's wrong with this boy? All the diligence, how comes he's not whole?
Maana niko humu lakini ni mpingaji.
Because I'm here, but I'm an opposer.
Ukiona uko humu wewe lakini ni giza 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 giza, umpingaji.
When you are here and you have darkness in your life, you're an opposer.
Rudi nyuma uone wapinga wapi, huamini wapi, una manunguniko gani, una dharau gani, umekosa uaminifu wapi?
You should go back and see where you're opposing. Where are you not believing? Where are you murmuring against? Whom are you despising? Where are you not faithful?
Maana Yesu alikuja tuwe na uzima tele, tuwe na amani, tuwe nao tele.
Because Jesus came so that we have life and have it abundantly. To have peace abundantly.
Uko hapa mji wako ni giza kwenda tu, miji ya watu yapata amani, wewe ni giza kwenda tu, likitoka hili laja hili, likitoka hili laja.
You are here and you have darkness in your home. Other places are getting peace, but you have darkness all the way. Once this is out, the other comes.
Ah, umpingaji wangoja mawe yaje?
Then you're an opposer. You're waiting to be stoned.
Si hayo ni mawe tayari hayo ya maneno.
Those are the stones already.
Si ukimbie kwa Yesu.
Why shouldn't you run to Jesus?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikajaliwa kukimbia kwa Yesu.
I was enabled to flee to Jesus. They
Amempeleka mwanamke mpaka kwa Bwana Yesu.
have taken the woman to Jesus.
Haya, ana nini mama huyu?
Okay. What's wrong with this?
Tumemfumania.
We've caught her in the act.
Na Musa alisema na ni wewe ulisema Bwana Yesu.
And Moses said, and you, Jesus, said it.
Mtu kama huyu apigwe mawe mpaka afe.
Such a person should be stoned to death.
Haya ni sawa.
Okay, it's okay.
Asiye na dhambi awe wa kwanza kumhukumu.
Whoever is not a sinner should be the first to stone her.
Wakaangaliana
And they looked at each other and looked at each other.
na wanaangaliana. Wangoja mwingine aanze, hakuna aliyeanza.
They were waiting for one to start stoning.
Kila mmoja akageuka.
Each and every one of them turned.
Amen.
Amen.
Yesu alipoinua uso wake haoni mtu.
When Jesus raised his countenance, he didn't see anyone but the woman,
Lakini mwanamke maana anajua akaondoka bila maombi,
because she knew when she lives without prayers, without forgiveness,
bila msamaha, mawe atayakuta tena kule.
then she'll be stoned once again.
Akabaki sasa afundishe sasa.
Now she stayed to be taught because the stones are waiting for her.
Maana mawe yanamngoja, madhara yako.
There are so many calamities, and she now wants to listen to Jesus.
Ndio akatulia kitini kusikiza Yesu. Wako waongofu namna hiyo, wanatafuta viti kusikiza wahubiri, maana madhara yako.
We have believers that are like that. They want to listen to preachers because they have distractions.
Lakini ni mzima, hata ukahubiri kama umeme,
But once they are whole, even though you preach like lightning,
yanapita na juu juu, anateleza kama samaki.
it will just slide off like a fish.
Wako waongofu wanateleza kama jiwe lililo ndani ya maji
We have believers who slide like a stone that is in water, that has some slippery nature in it.
ambalo limeshikwa na ile utelezi lile. Hata ukahubiri ukatetemeka mpaka utoke majasho.
No matter how you preach and sweat,
Kuna mhubiri mmoja alikuwa hapa, mzee Jerumani,
there's a preacher we had here.
alikuwa na injili yake. Wengine ni waongofu, ni kama mawe yako majini.
He said we have some Christians who are like stones that are in water.
Jiwe liko ndani ya maji. Kuna mito mingine huwa ni mawe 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 mawe.
A stone is in water. We have some rivers that are stony.
Na kuna maji yanapita juu yake.
And there's water that is flowing.
Lakini unapita na hapo.
But once you pass through there, you should be very careful.
Ni uende vizuri, usiseme ati hayatelezi maana mawe yanapita na hapo juu, maana maji yanapita.
Don't say that it's slippery because water is flowing.
Maji yapita juu ya hilo jiwe lakini halijapata mtu wa kusugua.
As water flows, it has not, the stone has not got, the stone is slippery, you'll fall off.
Lina utelezi, utaanguka. Haleluya.
Hallelujah.
Ni ukanyage vizuri.
You have to be careful when you step on it.
Kule kukaa kwa maji sio kutakasika.
Being in water, it doesn't mean it's cleansed.
Kule kukaa kwa mafundisho sio kutakasika.
Staying in teachings is not cleansing.
Kule kuhubiriwa kila siku sio kutakasika.
Being preached to every day is not being cleansed.
Amen. Kule kukaa kwa maonyo sio kutakasika.
Amen. Staying in warning doesn't mean that you're cleansed.
Wokovu ni kutaka ni ukusudie.
Salvation, you have to be determined.
Amen.
Amen.
Mpaka ukutafute wewe mwenyewe mimi.
You have to seek it on your own.
Mbona mimi nitakaa hivi?
How will I live this way?
Na ni mtukanaji hivi?
I always insult in this way.
Mbona mimi ni mtu wa uchungu?
How comes I'm always bitter?
Haya, Yesu akasema, wako wapi wale washtaki wako?
And Jesus said, where are your accusers?
Hawako.
They're not there.
Oh.
Okay?
Haya, mimi nami sikuhukumu.
I'll also not condemn you.
Wewe mwenyewe unajua wewe.
You know it.
Kama kweli umefumaniwa katika uzinifu, enda usifanye tena.
If you've been caught in adultery, go and don't sin no more.
Maana alitaka hapo imekuweje na kwa nini na kwa nini? Usihukumu mtu.
He says he doesn't condemn anyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiwe humu mongofu namna hiyo
Don't be such a believer
wa kungojea mawe.
waiting to be stoned.
Ndio utaona maishani mwako ni giza kila saa, giza tu.
You'll see darkness in your life.
Watu wana maendeleo, wewe kwako ni kuna thorota.
People are prosperous, but you're going down.
Unachukia wapi?
Where are you hating?
Unalaumu wapi?
Where are you blaming?
Amen. Si utengeneze hili neno.
Amen. Why shouldn't you amend this word?
Mungu anakutakia baraka.
God wants blessings for you.
Hapendezi na mwanadamu kuteseka.
He is not pleased when man is afflicted.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wapi?
Where?
Huamini wapi?
Where don't you believe?
Hupokei wapi?
Where don't you receive?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi utakaa humu kweli, baraka ziko, lakini hutazipata.
That's it. You'll stay here. There are blessings, but you'll not get them.
Utafikiria kuna upendeleo,
You'll say that there is biasness, but there's no favoritism.
lakini hakuna upendeleo. Ukifanya haki, Mungu anakupa haki,
When you do righteousness, God will give it to you.
na upendeleo huko pia.
And there's also favoritism.
Usipotenda haki, mema hakuna.
If you don't do right, there is no goodness.
Ndio maana hakuna upendeleo.
That's why there's no respect of person.
Ukifanya dhambi, Mungu yuko kinyume na wewe, na ukitenda haki, Mungu atakupa haki.
When you sin, God is against you. When you're just, God will justify you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu wetu anasema hivi.
That's what our God says.